Okay, karibu basi. Karibu basi mtumishi, ili utupe utaratibu. Leo tunatumia utaratibu upi? Maana walisema leo ni maswali, uliza ujibiwe. Kule kwetu tunasema kukuru kakara, kule kwetu Kenya, uliza ujibiwe. Na katika kuuliza na kujibiwa unatakikana uwe makini, ni nini kimeulizwa na mwenye kujibu amejibu nini. Sio kusikia tu mtu ameongea na hukumbuki aliuliza nini. Angalia ameulizwa nini, anajibu nini. Hivyo tu utapata elimu kubwa sana hapa mahali. Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu Masawe, utupe muongozo. Utupe muongozo.
Asante Mwalimu Ndacha kwa utangulizi mzuri huo. Mungu akubariki sana. Naona wageni wetu watumishi wa Mungu umeshafika, na sasa ni saa 10 na dakika 39. Nitatoa nafasi tu kwa walimu dakika 15 15 kuelezea mada, alafu tutaingia wakati wa maswali na majibu. Lakini leo utaratibu utabadilika kidogo. Swali litaulizwa kwa dakika 2 zile zile na litajibiwa kwa dakika 5, alafu kutakuwa na swali la nyongeza dakika 2 na litajibiwa kwa dakika 5, maana nafasi na muda tunao wa kutosha. Kwa hiyo nawalika wote hapa Bunju A ambao mnatufuatilia katika maduka yenu au kando kando ya barabara, wewe tu chukua karatasi yako na kalamu unukuu mafundisho ambayo yataenda kufundishwa hapa na walimu hawa. Chukua viti vingine, kingine kiweke hapo, waambie hata kama tutalipia kiweke hapo, walimu wote waketi, na wengine pia wale walimu wetu hakikisheni wanapata viti hapa ili waweze kuketi. Changamkieni hilo swala. Mwalimu Daniel Mwankemo upo? Okay. Umeshapata kiti? Ngoja vijana wakufanyie mpango wa kiti hapa. Leo nitakupa nafasi ya kufungua mkutano kwa ombi, alafu tuanze. Bila shaka mmesikia utaratibu eh? Swali dakika ngapi? 2. Najibiwa kwa dakika 5. Swala nyongeza dakika 2, najibiwa kwa dakika 5. Na leo Mwalimu Ndacha atapandisha mada, atakuwa wa kwanza kupandisha mada ya kukumbushia mada ya jana kwa dakika 15, alafu utafuata pia dakika 15. Baada ya hapo tutafanya dakika 5 5 za kusummarize, alafu tutaingia wakati wa maswali na majibu. Na nawaomba kabisa walimu, swali ukiulizwa swali, focus kwenye swali, jibu swali, sio unatorokea pembeni hivi. Maana watu ambao wamekuja hapa kusikiliza ni watu wenye akili timamu, wanahitaji majibu ili waamue kitu gani wakifuate. Mada ni nini? Nawakumbusha, kati ya siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato na Jumapili, ipi ni siku sahihi kwa ibada kwa mujibu wa maandiko matakatifu? Kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kiti kingine naomba kije hapa. Kiti kingine kije hapa. Siwezi kusimama muda wote. Basi Mwalimu Ndacha uko tayari? Kabla hujakuja ngoja tufungie kwa ombi. Mwalimu Mwankema njoo ufungue kwa ombi, alafu tuanze mkutano.
Asante. Wale mnaotufuatilia mahali popote duniani, tunataka tufungue kwa ombi, lakini pia leo tunaye mtumishi wa Mungu Zebedayo Mwangunda, tunaye hapa. Nyosha mkono mahali ulipo. Asante sana. Asante. Naomba tukafanye maombi sasa. Baba Mungu wetu tupendaye sana, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya zawadi ya uhai na zawadi ya uzima tulionao hata leo. Ni kwa neema tu unatupenda na ni kwa neema tu umetujalia kufika hata siku ya leo. Asante kupitia damu ya Yesu kwamba unaendelea kutusamehe dhambi. Lakini asante kupitia Yesu Kristo umeendelea kutupa zawadi ya wokovu. Tumesimama katika viwanja hivi kwa ajili ya jambo moja tu, kuendelea kutafakari habari ya maneno yako ya uzima.
Tusaidie tunapokwenda kuyasoma, na tusaidie tunapokwenda kuyafafanua, na tusaidie Roho Mtakatifu, watoto wako wakapate kuelewana na maandiko yako. Asante kwa sababu wewe ndiye uliyewatumia manabii na mitume kuyaleta maandiko haya tunayoyasoma leo. Basi Roho Mtakatifu uliyekuwa pamoja na manabii na mitume, wewe ndiye ukahusike hata siku ya leo katika kutusaidia kufafanua maneno yako ya uzima uliyoyaleta. Asante kwa ajili ya Mwalimu Ndacha, asante kwa ajili yangu, asante kwa ajili ya Jafari, asante kwa ajili ya mchungaji Simba Ulanga, asante kwa ajili ya wote wanaofuatilia mahali hapa. Katika jina la Yesu tunajiweka wote chini ya uangalizi wa Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli. Amen.
Amen. Timekeeper upo eh? Timekeeper Jonas. Mwalimu karibu. Dakika 15. Zikiisha tu unaacha maiki.
Asante kwa sababu nimepewa muda huu. Naomba mnisikilize kwa makini bila ushabiki, ili tuweze kujifundisha kuhusu swala hili ambalo ni la siku ya ibada. Jana nilianza na Waefeso 4 mstari wa 5, na hoja yangu ilikuwa Mungu amepea watu wake imani moja. Na wakati watu wa Mungu wanapokuwa hawaelewani katika ibada, wanachanganyikiwa katika ibada, inakuwa sio ibada ya Mungu tena, hiyo inaitwa Babeli. Babeli ni wakati watu wamechanganyikiwa. Mungu ameweka mafundisho yake, imenyooka, inaeleweka, lakini sasa hivi watu wamehitarafiana katika kuabudu Mungu. Na kitu cha kwanza ni siku ya ibada. Leo duniani tuna siku tatu kubwa zinazofanywa ibada, ikiwa ni Ijumaa, Waislamu wanaitumia, ingawa Mungu hajawahi kuamrisha watu wafanye ibada Ijumaa, lakini kwa sababu hawako, hiyo hatuiongelei. Ile tunaiongelea ni Jumamosi na Jumapili, ni siku mbili. Sasa kuna maelezo nataka niyaweke ya msingi sana, na jana nilikuwa nimeiweka, lakini mwalimu tuliyekuwa tunajadiliana na yeye, ilionekana hoja hiyo inawezekana pengine hajasoma ama hakuwa pengine amesikia kitu kama hicho, ya kwamba katika Danieli 7:25 Mungu alimtabiri mpiga Kristo atakuja siku za mwisho, na huyu mpiga Kristo atabadilisha sheria. Kwanza ujue ya kwamba mpiga Kristo anatawala, ni kingdom, ni mamlaka, na Mungu naye ana mamlaka. Kwa hivyo kuna mamlaka mbili, kuna mamlaka ya Mungu na kuna mamlaka ya mpiga Kristo. Sasa kando na kuogelea Jumapili kwenda kanisa, ningetaka kila mtu ajiulize swali. Leo hapa Tanzania, rais wa Tanzania dini yake ni Muislamu, Samia Suluhu. Lakini siku ya Ijumaa ambayo Waislamu wanafanya ibada, bado ofisi zote za serikali Tanzania huwa zimefunguliwa. Lakini ikifika siku ya Jumapili, ofisi zote za serikali hapa Tanzania zinafungwa, kando na kuogelea kwenda kanisa. Sasa mimi nataka niulize yule ambaye tunayejadiliana na yeye na wale wanaonisikiliza, ni mamlaka gani hii iliyoamrisha watu wasifanye kazi siku ya Jumapili mpaka ofisi za serikali zinafungwa? Ama wanafungaga wanaenda kanisa? Si kuna ofisi za serikali hata ni za Waislamu? Wewe unafikiri wanafungaga Jumapili waende kanisa Waislamu? Hapana. Kile nilisema ni ya kwamba Jumapili ni chapa ya mamlaka ya Kirumi. Roma, hapo ndipo mpiga Kristo anatoka. Na kupitia mamlaka hiyo ya Roma wameamurisha dunia kupumzika siku ya Jumapili. Kwa hivyo ili Roma ijulikane inatawala dunia ni kazi kufungwa Jumapili. Mamlaka ya Roma inatawala. Naye Mungu wa Biblia, kwa sababu ndiye aliyeumba mbingu na dunia na vyote vilivyomo, akapeana amri zake Katika amri moja peke yake ya nne ndio inayemtaja Mungu kama muumbaji wa dunia na vyote vilivyomo. Kwa hivyo kama wewe unamtambua Mungu kama muumbaji wa vitu vyote, katika amri ya nne mpaka uitii. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba usifanye kazi, maana Mungu aliumba na siku ya saba akastarehe na akabariki na akatakasa. Kwa hivyo hakuna mahali Jumapili imewahi barikiwa na ikatakaswa, hakuna andiko kama hilo kwa Biblia. Lakini Biblia inasema siku ya saba ilibarikiwa na ikatakaswa na Mungu. Kwa hivyo haifanani na siku zingine. Ndio unaona katika kitabu cha Isaya 58 mstari wa 13 inaitwa siku ya saba ni siku ya Mungu. Kwa nini inaitwa ya Mungu? Maana hiyo siku Mungu ameibariki na akaitakasa. Sasa hii ya Jumapili hakuna mahali imebarikiwa na ikatakaswa, kinyume na siku ya saba. Kwanza soma andiko hiyo inasemaje? 58:13 Isaya. Inasemaje?
58:13 kitabu ni cha Isaya. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita sabato siku ya furaha, na siku ya utakatifu na siku takatifu ya Bwana, yenye heshima, ukaitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo.
ndio, maliza, twende, ndio, ndio, Unaona hapo kuna maneno imeitwa siku ya Mungu. Kwa nini inaitwa siku ya Mungu? Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Kwa nini inaitwa siku ya Mungu? Sikia. Na mimi ningeomba andiko moja lipatikane. Mungu amewahi bariki na kutakasa Jumapili, au akabariki na akatakasa Ijumaa. Hiyo maandiko ikipatikana sitakuwa na ubishi. Lakini kusema Paulo alienda siku ya kwanza, wakakusanyika, wakakutana, wakamega mkate, wakiwa na ushirika. Ushirika hata tunaweza kuwa naye Wednesday, Jumatano. Watu wanaenda ushirika hata Jumatano. Unasikia tuna ushirika wa Jumatano, tuna ushirika wa Jumapili. Hiyo siku sema Jumapili imetakaswa, hilo andiko kwa Biblia hakuna. Soma tusikie.
Basi mbingu na nchi zikamalizika, na jeshi lake lote, na siku ya saba.
Twende. Siku ya saba ambaye huyo tunajadiliana na yeye hana mjadala ati aseme siku ya saba si Jumamosi, anakubali. Na ndio hiyo inaitwa siku ya saba.
Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Twende.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa.
Subiri. Mungu akaibariki siku ya saba na akafanyaje?
Akaitakasa.
Sasa naomba ipatikane andiko kama hilo, Mungu akabariki siku ya kwanza na akaitakasa. Hilo andiko kwa Biblia hakuna. Ni siku moja tu imebarikiwa na ikatakaswa. Na ile ambayo tunaiongelea ni hiyo siku ya saba ya juma. Siku ya saba ya juma. Hiyo ndio sabato tunaongelea, siku sahihi ya ibada. Lakini katika Biblia kuna sabato zingine. Kuna sabato zingine ambazo hazipatikani katika amri. Katika amri ni sabato moja peke yake ya siku ya saba ya juma. Lakini katika Biblia kuna sabato zingine. Kuna sabato ambayo ilikuwa ni sabato ya Pasaka. Siku ya kuanza kula mkate usiochachwa siku saba hivi. Ilikuwa siku ya kwanza ni sabato, na siku ya mwisho ni sabato. Siku ya kwanza kuanza na siku ya saba kumaliza. Hiyo inaitwa sabato ya Pasaka. Hiyo ilikuwa kivuli, kwa sababu Pasaka wetu ni Yesu. Aliposulubiwa pale msalabani, akawa sasa Pasaka si mnyama tena. Pasaka akawa ni Kristo. Kwa hivyo sabato zote za Pasaka kwa saa hii hazituhusu, maana tayari Yesu kashasulubiwa. Lakini sabato ya siku ya saba hiyo haiishi, kwa sababu ni amri. Ni amri, na amri hakuna siku Mungu anaitoa ama anaibadilisha. Kama vile Mungu alisema zamani usizini, ni hivyo mpaka siku ya kiyama. Usiibe, ni hivyo mpaka siku ya kiyama. Ikumbuke siku ya sabato, ni hivyo mpaka siku ya kiyama. Sasa kukataa siku ya sabato ya siku ya saba ni kukataa amri ya Mungu ya nne. Yule mtu anazini Na mwenye anafanya kazi siku ya sabato hakuna tofauti, wote ni wenye dhambi, wote wawili. Kwa maana yule anafanya kazi siku ya sabato anavunja amri ya 4, yule anazini anavunja amri ya 7. Wote wawili mbele ya Mungu ni wenye dhambi. Kwa nini? Dhambi ni kuvunja amri ya Mungu. Kwa hivyo leo hawa wakitetea watu wafanye kazi siku ya sabato, wanaambia watu tendeni dhambi, tendeni dhambi. Ndiyo ni mahubiri wanahubiri. Tendeni dhambi ni kama tuweke mkutano hapa tuanze kuhubiria watu tuzini, endeleeni kuzini. Hiyo ni mkutano inakaaje? Endeleeni kuiba vitu za watu, watu waanze kuambia watu waanze kuvuja hizi duka za watu wakiiba. Si Mungu amekataza usiibe. Sasa tunatakana kuungana zote, tuambie watu kuiba ni dhambi, kuiba ni dhambi. Kwa nini? Mungu amekataza usiibe, usiue, ikumbuke siku ya sabato. Sasa hawa watu wa Jumapili wanataka usiibe, ndio. Usizini, ndio. Usiwe na Mungu mwingine, ndio. Ikumbuke siku ya sabato. Hapana, hapana, imebadilika, ni zadi, ni zadi. Kwa nini inakuwa mjadala hapo? Unaona mahali mtihani iko? Mtihani iko hapo. Sasa kuna andiko la Wakolosai 2 mstari wa 16. Hii Wakolosai 2:16 haiongelei sabato ya siku ya saba. Iko hapo miadamu wa mwezi, iko sikukuu, iko vinywaji. Hizo vinywaji ziko hapo, si pombe. Hata mtu asikuhukumu kwa kinywaji, si pombe. Mtu asikuhukumu kwa vyakula, si ugali. Hapana, hizo ni vyakula vilikuwa vinakuliwa kwa ajili ya Pasaka na vinywaji. Hiyo ndio Paulo anaongelea hapo. Kwa hivyo siku ya saba kama ingekuwa imeshaondolewa, tungekuwa hatuisomi kwa Biblia kuanzia wakati Yesu anapokufa na kufufuka. Lakini unapata hata mbinguni kwenyewe siku ya mwisho bado hiyo sabato ya siku ya saba itakuwepo. Kwa nini? Ni mamlaka ya Mungu, ni mamlaka ya Mungu. Yaani Mungu ameiweka siku ya saba watu wajue ni yeye aliyeumba vitu vyote. Hivyo ukipumzika tu siku ya saba basi unajua Mungu ndiye aliyeumba. Ukipumzika siku ya kwanza ya juma, hata kama hujaenda kanisa, lakini ulikuwa ufanye kazi au kwenda kufanya kazi, unasema basi Roma inatawala dunia. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida, mamlaka ya Roma. Ndio unaona hizi hao wanyama tumeweka hapa, si wanyama tumechora. Ni Mungu alikuwa ameongelea mamlaka hizi za kutawala dunia. Alafu akasema mamlaka ya nne itawaua watu wa Mungu, na ni kweli mitume wote wameuawa hapo. Sasa leo watu hawauawi kwa kuchinjwa, kukatwa kichwa. Saa hii wanabadilisha amri ya Mungu, mnakubaliana muivunje. Kwa hivyo mnakuwa mnatembea mko hai, lakini kiroho nyinyi ni maiti, mmekufa, kwa sababu amewaua kiroho, lakini kimwili mko hai. Lakini mitume wakakatwa vichwa. Wakristo wa leo wanauawa kiroho, maana mnyama huyu ama ufalme huu unaweka amri ya Mungu unaivunja, alafu anaambia watu tumekubaliana tuvunje amri hii. Kama vile walikubaliana kila siku ya sabato, siku ya saba wakakubaliana fanyeni kazi siku ya saba, na Mungu amekataza, lakini msifanye kitu siku ya kwanza. Ndio unaona hata saa yako ikiandika 1 moja hivi, ukiulizwa ni saa ngapi, unasema ni saa ngapi? Saa 7. Kwa hivyo utawala ule unakuambia moja useme ni saba, saba useme ni moja. Ndio unaona Mungu anasema siku ya saba, na wao wanasema siku ya kwanza, kama vile wanakuambia saa. Saa ikiandika saba wanakuambia sema moja. Saa yako ikiandika moja wanakuambia sema saba. Na wewe unaendelea kuita moja, unaita saba, na unasema ulienda shule. Ulienda shule na ukabaki mjinga bado. Unawezaje kuita moja saba? Alafu unasema tena angalia na Kiingereza. Kiingereza sasa nikukopeshe pesa, nikukopeshe 1000 kwa Kiswahili, utanirudishia kwa Kiingereza 7,000. Sasa Mungu ashasema siku ya saba hakuna kufanya kazi, ni sabato takatifu ya Mungu. Yule aliyekuja kubadilisha, Yesu hawezi badilisha, hajawahi kubadilisha. Yesu anasema si kuja kubadilisha. Sasa halafu mtu aniambie Yesu hakubadilisha, lakini Paulo akaja akabadilisha, na Yesu hakubadilisha. Hiyo ni hoja ambayo haiwezi kuniingia kwa akili.
Utababanya yeye siku ya kwanza. Unajua walikutana siku ya kwanza, sijui walikuwa wanamega mkate siku ya kwanza lakini hakuna siku utapata andiko siku ya kwanza Mungu akabadilisha, ama siku ya kwanza Mungu akabariki na akatakasa. Hilo andiko hakuna. Siku ilibadilikiwa ni ya saba na ikatakaswa mpaka siku ya mwisho itabaki hivyo. Kwa hivyo mimi nasimama pale pale, watu fanyeni ibada yenu siku ya Jumamosi na msifanye kazi siku ya Jumamosi. Kufanya kazi siku ya Jumamosi ni dhambi.
Asante Mwalimu Francis Ndacha. Bila shaka watu wa Bunju A umesikiliza, na wale ambao wanafuatilia vipindi hivi kupitia chaneli zetu ya Biblia Nuru ya Dunia. Yako inaitwaje Mwankemwa? Iko live? Inaitwa? Utaisema. Basi hilo jina utalisema mwenyewe. Wewe mambo yako live. Basi nimkaribishe Mwalimu Mwankemwa, Daniel Mwankemwa, kuweza kutumia dakika 15 kuelezea Jumapili inakuwaje siku ya ibada kwa Kristo. Karibu.
Ndugu zangu popote pale mlipo mnapotufuatilia duniani, tunashukuru kupewa nafasi hii tena. Kama unataka kutuni Bainat DMTV. Neno Bainat maana yake ni kinachoweka wazi. Hoja bado tunayo mpaka leo. Tulianza nayo jana kuhusu baina ya siku mbili. Nimekuwa ninasoma maandiko na ndugu yangu Mwalimu Ndacha amekuwa maandiko yale hayapitii, lakini amekuwa anadai tu kwamba kilichoitwa ni siku takatifu ni ile ya saba. Hakuna siku takatifu ya kwanza. Msomaji, rudia Kutoka 12, soma mstari wa 16.
Niko
Na amesema nikisoma hiyo atakiri.
12:16 kitabu ni cha Kutoka.
Soma hiyo. Naomba uwe unafungua haraka, jana ulikuwa unachelewa.
Inasema wana wa Israeli
Ndio. Kutoka
12:12-17, kitabu ni cha Kutoka, Biblia
12:16.
inasema hivi:
Ehe.
siku ya kwanza kutakuwa kwenu kusanyiko takatifu, na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu.
Ehe. Ndio. Ndio. Sawa.
Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula, hiyo tu itafanyika.
Ehe. Ndio. Hiyo ni maandiko ndani ya Biblia. Panataja habari ya siku mbili takatifu. Na Mwalimu Ndacha ulisema nikikuonyesha kwamba na siku ya kwanza ni takatifu utaamini hiyo hapo. Kwa hiyo hatukurupuki. Hatukurupuki. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, bado Mwalimu Ndacha ukaendelea kubeba hoja ya Jumapili kwa maana siku ya kwanza ya juma na kuendelea kuwatupia Wakatoliki kwamba hii ni utawala wa Roma. Mimi naomba nirudie tena tena kwa uaminifu kabisa. Kama utakuwa unasoma historia kwa namna hiyo, utakuwa unapotosha watu. Narudia tena. Nilisema hivi, Roma kama kanisa limeanza mwaka wa 313, maana yake ni karne ya 4. Mfalme Konstantino yeye amekuja kutawala kuanzia mwaka wa 325. Na Konstantino alichofanya, alifanya nini? Aliwakuta Wakristo wapo wakiendelea kuiadhimisha siku yao ya kwanza ya Jumapili. Yeye akaogopa utawala, jinsi ambavyo Wakristo walikuwa wanapata nguvu, kwamba ulikuwa tishio kwa utawala wake. Akaleta madhulumu ya kuwadhulumu. Ndio Konstantino akawaambia wale Wakristo, maana walikimbilia mashambani, mimi nitakapokuja kuwa mtawala nitawapa nafasi yenu ya kuendelea kuabudu kama mlichokuwa mnafanya. Na kweli alipokuwa mtawala ndio ule mwaka wa 325 akasema kuanzia sasa Wakristo mtaendelea kuabudu kama mlivyokuwa mnaabudu. Sio kwamba ameleta kitu kipya. Sio kwamba mmeleta kitu kipya. Mtakuwa mnaabudu kama mlivyokuwa mnaabudu kule zamani. Kwa hiyo sio kwamba lileta kitu kipya. Sasa hiyo siku ya kwanza kama tumeisoma kwenye Kutoka 12 mpaka Kutoka 12 15 mpaka 16. Je, katika Agano Jipya, maana jana nilisema hapa na nilikuwa wazi Na naona Mwalimu Ndacha ananivuta kule, na wakati Mwalimu Ndacha jana hakujibu swali langu. Swali langu lilikuwa hili: baada ya Yesu kufufuka, narudia, baada ya Yesu kufufuka, kuna mahali popote mitume wa Yesu walianza kukusanyika siku ya Sabato? Au waliendelea kukusanyika siku ya Sabato baada ya Yesu kufufuka? Nimesimama kwenye viwanja hivi kama shahidi mwaminifu wa Yesu Kristo. Aya hiyo ndani ya Biblia hakuna. Ninarudia, aya ya kwamba Wakristo waliendelea kuitunza Sabato baada ya Yesu kufufuka, nimesimama kwenye viwanja hivi nasema kwamba aya hiyo hakuna. Badala yake walifanya nini? Msomaji, Matendo 2:42.
Niko 2:42, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndio.
Biblia inasema hivi, Katika 2:42, wakawa kidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Inasemaje? Nilisema jana na leo narudia tena kwa wale ambao mlisahau. Nilisema tukio hilo lilitokea siku ya Pentekosti. Ukisema Pentekosti unamaanisha 50. 50, siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Na kabla ya hiyo siku ya kwanza Roho Mtakatifu kushuka, ni kwamba Yesu aliwaambia mitume wake, kaeni humu msianze kwenda kuhubiri mpaka Roho Mtakatifu awashukie. Na zilipita siku 49 tu, siku ya 50 ndio hiyo limetokea tukio hilo. Kwa hiyo limewapata wako kule gorofani wakiendelea kumega mkate na wakiendelea kusali na wakiwa katika ushirika, yani katika ibada. Siku gani? Siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Wameipata wapi? Wameipata kutoka kwenye Kutoka sura ya 12 mstari wa 16, ambapo pametaja siku mbili. Lakini kwa sababu wao walitaka kuendelea kumfuata Bwana wao Yesu, wakaiacha ya saba kwa sababu walikuwa na mgogoro na wale wa Sabato, wao wakachukua ya kwanza ili kumwamini Bwana wao Yesu. Kwa hiyo siku ya kwanza imepatikana siku ya Pentekosti. Sasa Mwalimu Ndacha amekuwa anasema walisema kwamba walikuwa wanamega mkate nyumba kwa nyumba kila siku. Walianzia wapi? Ile ya kumega mkate siku kwa siku walianzia wapi? Walianzia siku ya Pentekosti, walianzia siku ya Jumapili, ambao siku ya Jumapili ndio ambayo hata leo tunaadhimisha.
1 2.
Nimebakiwa na dakika ngapi timekeeper? Nishatumia 6. Asante sana. Watazamaji wetu, bahati mbaya umeme kidogo ulikata, lakini tunamshukuru Mungu umerudi. Nilikuwa naongelea habari ya kumega mkate. Mwalimu Ndacha amekuwa anasema, wewe Danieli unaongelea habari tu ya kumega mkate, lakini uelezi kama hiyo siku wapi Mungu ameita takatifu. Nimeshathibitisha. Na nikasema muendelezo wa kumega mkate kila siku katika nyumba kwa nyumba ulianza lini? Kabla ya siku ya Pentekosti haukuwepo. Siku ya Pentekosti ulikuja, ulitangazwa. Na ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku ya kwanza ya juma, ambayo leo ndio tunasema Jumapili. Kwa nini nimeeleza yote haya? Nimeeleza yote haya katika kukanusha Katika kauli za Mwalimu Ndacha anaposema siku ya Jumapili anakwenda kumvalisha Konstantino, mfalme Konstantino wa Rumi wa karne ya 4. Wakati haya tunayoyaongea hapa, tunayoyanukuu kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2 ni ya karne ya kwanza, siku chache tu baada ya Yesu kupaa. Kwa hiyo bado ukija ukiniambia kwamba siku ya kwanza ya juma kwa maana ya Jumapili eti ililetwa na mfalme Konstantino na kwa sababu hiyo kwamba haikutokana na Mungu, utakuwa unakosea, utakuwa unayakosea maandiko. Hunikosei mimi, utakuwa unakosea maandiko. Sasa baada ya kueleza kwamba katika Matendo ya Mitume sura ya 2 kwamba mitume ndio walioanza kuitengeneza hiyo na walioanza kuitangaza hiyo kwa ajili ya kuendelea kutangaza mauti ya Bwana Yesu, maana ndivyo alivyosema mpaka leo. Sasa nini kilichotokea? Rudi sasa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 na mstari wa 7. Matendo ya Mitume 20:7.
Inasema hivi, Katika 20:7 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Inasemaje? Ndio.
Biblia inasema hivi, hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu, akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Asante. Nilianza kusema kwamba hata jana nilisema kwa wenzetu Wayahudi hawahesabu siku kuanzia jioni. Yaani hawahesabu siku kuanzia usiku wa leo. Wanahesabu siku kuanzia jioni mpaka jioni. Na Mwalimu Ndacha ukilikataa hili utakuwa huijui jiografia. Kuna mahali sasa hivi hapa sisi kwa muda huu kuna wengine saizi ni alfajiri, kuna wengine saizi ni usiku wa manane. Sasa ukitaka vile ambavyo Biblia iliandika kwenye mazingira ya wale Wayahudi, ukitaka kila mahali wafuate hivyo, utakuwa jiografia huijui. Na maana hiyo utakuwa unamaanisha kwamba hata Yesu atakapokuja kuja kuwanyakua watakatifu, maana Biblia imesema mmoja atakuwa, watu wawili watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Alafu watu wawili watakuwa kondeni wakilima, mmoja atwaliwa, mwingine anaachwa. Maana yake huwezi kulima mchana, huwezi kulima usiku, unalima mchana. Na kulala unalala usiku, huwezi kulala mchana. Kwa hiyo ni nini ninachotaka kusema mpaka hapa? Ninataka kusema kwamba unapoichukua siku ya kwanza ya juma unakwenda kuiweka kwa kina Konstantino, unakosea sana. Unaikosea historia, alafu unajikosea na wewe mwenyewe. Na umedai hapa kwamba tukuthibitishie kwa maandiko kwamba kama siku ya kwanza ya juma nayo imetakaswa. Nimesoma Kutoka sura 12 mstari wa 16. Inataja siku mbili zitakazokuwa takatifu. Maana mitume wasingeweza kuichukua siku kujitungia. Na kama itakuwa hivyo, Ndacha naomba kwa ukisimama hapa tangaza kwamba mitume wa Yesu walikosea kumega mkate siku ya kwanza ya juma. Utangaze hapa kwamba walikosea, ili na mimi, kwa sababu mimi nachukua fundisho la mitume na manabii ili niombe msamaha. Lakini kama hawakukosea, maana yake wanajua kwamba kwenye Torati ziko siku mbili takatifu, ya saba ambayo wewe umekuwa unaiongelea na ya kwanza ambayo wewe haiongelei sana. Kwa nini hauiongelei? Hauiongelei kwa sababu wewe umeamua kuchukua siku ya saba ya Sabato, ndio maana huiongelei siku ya kwanza. Lakini sisi tunaojua tunajua kabisa kwamba ilianza siku ya saba, wala mimi hilo siwezi kubisha, lakini baadaye ikaondoka kutoka kwenye siku ya saba. Hawa walioamua kuwa Wakristo kweli na waliomfuata Yesu wakaiacha siku ya saba, wakaichukua siku ya kwanza ili kufanya nini? Ili kumega mkate kama Yesu alivyoagiza. Sasa ukasema hapa kwamba hata Yesu asingeweza, yani kwamba hata Yesu alikuwa anaijua hiyo Sabato. Ni kweli Yesu alikuwa anaijua Sabato, lakini alichosema msomaji Marko sura ya 2, soma mstari wa 27 na 28. Hebu jitahidi kufungua haraka.
Sura ya 2.
Ukichelewa mimi nitasema tu kutoka kichwani. Fungua haraka.
Niko hapo.
Ndio.
Inasema 27 28 kitabu ni cha Marko.
Ndio.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio.
Basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato pia.
Asante sana. Sasa mkisoma nyinyi andiko hilo, hilo neno pia huwa hamlijadili. Yaani kwamba kwa nini Yesu anasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia? Anamaanisha nini?
Ukianzia mstari wa 23, kwa sababu mitume wake walikuwa wanavunja masuke siku ya Sabato, mpaka wale wanalalamika, kwa nini wanafunzi wako wanavunja masuke siku ya Sabato? Na Yesu ndio anawaambia, hamkusoma jinsi Daudi na watu wake walivyoingia kwenye hekalu na kula mikate ya onyesho ambayo si halali kwao kula isipokuwa kwa makuhani? Ndio akawaambia, basi mtambue kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato pia. Yaani mimi ndiye bosi hata wa hicho mnachokifikiri kwamba mimi nakivunja. Yesu ndio alikuwa anamaanisha hiyo. Kwa hiyo nyinyi hilo neno pia huwa mnaliacha. Mnamalizia tu kwamba basi Bwana ndiye basi mimi ndiye Bwana wa Sabato. Hiyo imeandikwa kwenye Mathayo 12:8. Lakini Marko anasema ndiye Bwana wa Sabato pia. Anaposema ndiye Bwana wa Sabato pia, je, siku gani nyingine mbali ya Sabato? Ufunuo 1:10.
Ufunuo 1:10.
Ndio.
Biblia inasema hivi. Katika kitabu ni cha Ufunuo 1:10.
Ndio.
Inasema.
Inasemaje?
Inasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Ndio.
Nikasikia sauti kuu nyuma yangu.
Ndio.
Kama sauti ya baragumu.
Asante. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Huyu ni Yohana alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Siku ya Bwana ambayo ni ipi? Ambayo ni Jumapili leo. Yaani siku ya kwanza ya juma ndio inayoitwa siku ya Bwana. Kwa hiyo Yesu aliposema mimi ndiye Bwana wa Sabato pia, manake iko siku yake, alafu na ile kwenye Sabato pia mimi ndiye Bwana. Sasa hoja iko hivi. Wakati Yesu anaenda kwa Wasabato, siku ya Sabato, ile kwenye Luka sura ya 4 kuanzia mstari wa 16, akasema maneno mle ndani kwamba Roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Nini kilitokea msomaji?
Naam.
Luka 8 anza 28. Luka 4:28. Nenda hapo haraka.
Luka 4:28.
Biblia inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa ndani ya sinagogi. Soma hapo.
Inasema wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi.
Ndio.
Walipoyasikia hayo, wakaondoka.
Ndio.
Wakamtoa nje ya mji.
Ndio.
Wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake.
Ndio.
Wapate kumtupa chini.
Ndio.
Lakini yeye alipita kati yao akaenda zake.
Mwalimu Ndacha, utakapokuja hapa utuambie, mlipomfukuza Yesu kutoka kwenye Sabato, kuna siku mliwahi kwenda kumuomba msamaha kwamba Yesu tusamehe, rudi kwenye Sabato tena?
Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mdahalo wa kielimu. Ni mazungumzo kabisa ya amani kabisa kuhusu habari ya imani yetu. Na msiogope. Mwalimu alikuja akaongelea kuhusu kwa nini tunafanya majadiliano ya kiimani. Basi tunaingia katika hatua ya pili. Nitawapa walimu tena dakika 5 5 kusherehesha walichokifundisha, alafu tutaingia wakati wa maswali. Mwalimu Ndacha, karibu. Dakika 5.
Kwanza kitu ya kwanza, mimi nadhani wale walionisikiliza alafu wamemsikiliza mwalimu aliyerudi nyuma yangu, unawezekana pengine zile aya ametumia haujasoma wewe, lakini kile amefanya ametumia kuongeza maneno yenye katika maandiko hayo hakuna. Kwanza kitu ya kwanza, hebu nisaidie Ufunuo 1 mstari wa 10. Ikisema sade tu hapo unyamaze.
1:10. Inasema hivi katika 1:10.